Bampa2Bampa. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jimbo TV? Hii hapa ni Bampa2Bampa nami wako Salha Sultani ndani ya BidibaduEntertainment, na bila kuwasahau hawa ndo wadhamini wakubwa wa siku ya leo ambao wameweza kutuletea Mama Mashauzi kutoka pande zile kule za Bongo, lakini bila kusahau tuwape pole wenzetu kutoka kule pande za Bongo kwa kupata msiba mkubwa ambao mpaka sasa hivi ni vilio na majonzi ndio vimetawala kule Bongo, lakini mwenzetu akaona wacha aje atusupport na kuendeleza kile ambacho alikiacha ndugu yetu Ruge Mutahaba. Mama IshaMashauzi, naomba tupate dakika chache kama moja ili kuweza kumwombea ndugu yetu kaka yetu Ruge Mutahaba. Amin. Mungu amlaze mahala pema peponi kwa vile alivyofanya na yale anayostahili. Naam, naomba nimkabidhi mama yetu ajitambulishe yeye ni nani na atuambie mwanzo wa kuimba mpaka hapa sasa alipofikia.
Mimi naitwa Isha Ramadhani, ndio jina ambalo nimepewa na wazazi wangu. IshaMashauzi ni jina la kazi, Queen of the Best Melody jina la kazi, Jike la Simba na mengineyo mengi. Yep.
Tasnia hii ya taarab uliingia ukiwa na umri gani ama safari yako ilianzia ukiwa wapi?
Sikumbuki miaka nilikuwa na miaka mingapi, lakini ninachokumbuka nimeanza 2006 kwa mpaka 16 mwaka huu nimetimiza miaka 10.
Ni nani ambaye alikuinspire mpaka leo hii uko katika tasnia ya taarab?
Mamangu.
Mamako ni nani?
Mamangu anaitwa Rukia Juma, ni mwimbaji wa Bablu ModernTaarab enzi hizo, lakini pia akaimbia bendi ya Tanzania One Theatre Tot.
Okay, tumeona sasa hivi umekuwa ni mtu mkubwa, tukitaja watu ama waimbaji taarab Tanzania, wewe ni katika wale ambao wataingia katika wale waimbaji wa taarab. Lakini hebu tuambie, licha ya hivyo vyote, Tanzania ndio mziki, yani ndio Tanzania ndio nchi pekee mpaka sasa hivi kwa upande wa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla na duniani inayotoa kipaji cha waimbaji wa taarab kwa wingi na wanaovuma kwa sasa. Na leo umeweza kuitwa nchini Kenya. Hili unalizungumziaje kwa upande wako?
Kwanza ni washukuru ambao wamenileta BidibaduEntertainment, lakini naweza kusema kitu kizuri siku zote kinaonekana na watu wanapenda kusupport pia. Lakini nashukuru na maelewano mazuri na mashabiki wangu wa upande wa Mombasa, Kenya, Nairobi. Naweza kusema kwa sababu ni mara nyingi nakuja. Kwa mwaka mmoja naweza nikaja more than 3 or 4 times. So naona wanakubali kazi yangu, wanapenda kazi yangu, wanakubali tunavyosapotiana. Kwa hiyo niwaambie tu nawashukuru kwa hilo na waendelee kunipa support, kwa sababu mimi bila wao siwezi kuwaisha na siwezi kuendelea, siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo watu wangu wa Kenya nawapenda na asanteni sana kwa kuendelea kunisupport kwenye kazi yangu.
Umetuambia mtu ambaye alikuinspire ni mama yako Birukia kama sikosei, naye ni mmoja wa waimbaji wa taarab kule nchini Tanzania. Na kuna nyimbo moja ambayo ulitoa wewe na mama yako, mlifanya kolabo. Ni kitu gani ambacho kilipelekea mpaka mkatoa kolabo ile?
Kikawaida katika malezi kila mwanadamu ama kila mtoto, haijalishi wa kiume au wa kike, kuna kukosea, kumkosea mzazi. Kwa hiyo mimi nilimkosea sana mamangu, naweza kusema kwa sababu ya utoto, labda pengine ujana, labda pengine dunia tu, Mungu alitaka kunipa mtihani. Sasa baada ya kumkosea mamangu nikakaa kwa kipindi kirefu, nikasema hata nikimwambia samahani mama, of course nishamwambia na yakaisha, lakini nilipoingia kwenye tasnia nikaona kuna kitu kinahitajika. Kitu chenyewe ni hicho kwamba nitengeneze nyimbo ambayo nitaimba nikiwa na mamangu, inamaanisha kwamba naomba radhi, yani mtoto anaomba radhi kwa mamake ili aweze kuishi vizuri, haijalishi anaolewa, anaenda kwenye masomo, anafanya yani chochote kile mtoto anachokifanya lazima apate radhi kutoka kwa mzazi wake ama wazazi wake. Kwa hiyo ndio maana nikakaa chini na mtunzi wangu nikamwambia naomba unitengenezee nyimbo ya aina hii. Bahati nzuri akanitengenezea, na ni nyimbo ambayo imekubalika, na ndio nyimbo ambayo naweza kusema imenifanya nimejulikana zaidi, na ndio nyimbo ambayo imenipa mafanikio mengi, na ndio nyimbo ambayo imenifanya nimejulikana sio East Africa tu, duniani kote. Yaani mtu sasa hivi mwambia mama nipe radhi, IshaMashauzi anajua kabisa ndo aloimba nyimbo hiyo. Kwa hiyo Nia ilikuwa ni hiyo tu nzuri ya kuweza kuwaweka watu sawa, na ni nyimbo ambayo inapigwa sana kwenye maharusi, hususan mtoto wa kike anapokuwa kwenye send off au kwenye kupewa zawadi anakuwa anapigwa nyimbo hiyo. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba yule mtoto, kwa sababu hakuna mtoto asomkosea mama yake. Unaweza ukakaa ukajisaidia kwenye mikono, anaenda kunawa, anaendelea na mambo mengine. Yaani lazima huwezi kukaa vizuri na mzazi usimkosea hata siku moja, haiwezekani. Kwa hiyo nia ya madhumuni ilikuwa ni hiyo, kuweza kutoa burudani lakini pia kutoa elimu kwa wenzangu.
Tumeona mzee Yusuf ameweza kujitoa katika tasnia ya taarab ama kwa mziki kwa ujumla baada tu ya kwenda hija. Aliporudi akaamua yeye kujitoa, na imeonekana kwa kiasi fulani kuna pengo lake ama tasnia hii kuyumba kwa upande wa Tanzania. Hili unalizungumziaje kwa upande wako?
Siwezi kusema kuyumba kwa sababu kila mtu na mashabiki wake. Leo hii Diamond akiacha mziki sio kama kuna watu watakuwa wasikizi Bongo Flava. Kwa hiyo kwa upande wangu kila mtu ana mashabiki wake. Na unaposhabikia kitu fulani, of course kinapokuwa kimeenda sivyo na vile ambavyo unatarajia wewe, lazima utasema wacha na mimi niache. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba pengo lazima liwepo, kwa sababu ile nafasi yake hakuna mtu anayeweza kuja kuicover. Yaani iko hivyo. Hata mimi nikiacha, hakuna mtu anakuja kusema bora huyu kachukua nafasi ya Isha, hicho kitu huaga hakipo. Kwa hiyo kuacha kwake, mimi kama mimi namtakia kheri na Mungu amjalie, ampe mwisho mwema, na sisi pia tulobakia tupe mwisho mwema, kwa sababu sio kama tutaimba miaka yote mpaka tunazeeka bado tuko kwenye kuimba tu, si kweli. Na tunaomba Mungu tuweze kupata vitu vizuri vya kufanya ili mambo mengine yaendelee.
Sometimes tumekuwa tukiona unafanya collabo na wasanii wa Bongo Flava, lakini pia licha ya collabo wewe mwenyewe una melody fulani kama za kibongo bongo hivi, Bongo Flava Flava unaimba, na hii tukuzungumzie, unakuwa kigeugeu ama unakuwaje?
Hii yote ni katika kutafuta riziki na kuvutia mashabiki, kwa sababu si kila anayenipenda anapenda taarabu. Watu wengi wanakwambia mimi sipendi taarabu, lakini Isha anampenda. Kwa hiyo kwa nini nimfanye aweze kupenda kitu ambacho yeye hakipendi? Kwa hiyo asubirie huko, kama anapenda Bongo Flava nitaimba Bongo Flava. Kama anapenda mchiriku nitaimba mchiriku. Kama anapenda dance, nyimbo za dance nitaimba nyimbo za dance. Kwa hiyo hii yote ni katika kutafuta na kupanua wigo wa mashabiki, na nashukuru Mungu nimefanikiwa kwa hilo.
Kuna ile nyimbo yako moja sijui inaitwaje, lakini najua inaanza ni nafsi zinakwazana kama sikosei, kuna hicho kipande. Kitu gani ambacho ulifikiria katika ile nyimbo? Kwa sababu ile nyimbo ilikuwa iko na melody za aina ya kipekee. Ulifikiria kitu gani mpaka ukatoa design ya mziki ule pale?
Ndio hivyo kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa nahitaji kuwa na mashabiki wa aina tofauti. Kwa ndio maana nikaamua kufanya kitu kile ambacho kimekuwa tofauti, na ndio nyimbo nyingine ambayo imenifanya watu wengine wametambua kwamba kuna mtu anaimba taarabu lakini ana uwezo wa kuimba nyimbo nyingine. Inaitwa Nimpe Nani.
Okay, na tumeona katika nchini Tanzania kuna mwanamama anayejulikana kwa jina la Khadija Kopa, anajiita Malkia wa Mipasho. Huyu ni mwimbaji taarabu maarufu. Mimi nimezaliwa of course nimemkuta akiimba. Kwa upande wako wewe unamzungumziaje na tutegemee kitu gani kutoka kwako wewe na yeye kama mkiwa wote katika tasnia ya taarabu?
I have no comment. Nampenda kwa sababu mama yangu basi.
Na hakuna udugu wote
Kafanya kazi na mama yangu. Na ndio maana namuita mama. Na of course ananizaa.
Collabo na yeye?
Inshallah kama Mungu atapanga tutafanya. Japo hakuna mipango hiyo.
Umetuambia hakuna mipango ya collabo, kwa nini?
Mipango si watu wanakaa wanakubaliana. Sasa si labda tujakaa tukakubaliana kwamba tufanye kitu hichi.
Licha hivyo, kwa upande wa Kenya tasnia ya taarabu imekuwa kama inazizima fulani, yani waimbaji wa huku wanakuwa sijui niseme, yani hawasikiki kama vile mnavyoshika nyinyi kule Tanzania. Hawa wa Kenya kwa upande wao unawazungumziaje?
Kila kazi ni kujitoa. Kwa hiyo wajitoe, alafu na Kenya pia wape support watu wao. Kwa sababu hata sisi tumepewa support na watu wetu, ndio maana tumefikia hapa. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba hawapewi support, labda wao wenyewe pia hawajaanza kufanya kitu ambacho mtu anaweza kutoa support. Ukiwa nyumbani hakuna mtu atajua unafanya kitu fulani aje akupe support, lakini naenda rekodi apeleke kwenye media, media ziko nyingi Kenya, naamini atapewa support na watu watamjua na mambo yatakuwa mazuri.
Okay, licha ya hivyo Tanzania tumeona kumekuwa na msiba na wasanii wengi, waigizaji wa Bongo Flava, wanahabari na tasnia ya sanaa kwa ujumla, wa hawa viongozi wa serikalini wameonekana kuguswa na msiba wa Ruge, kwa sababu kila mmoja alikuwa anasema mimi Ruge alinisaidia kiasi fulani, mimi Ruge alinisaidia kiasi fulani. Je, kwa upande wako hakuna mchango wa Ruge ama
Kwenye kazi yangu naweza kusema,
ya kwenye kazi yako hakuna mchango wa Ruge?
siwezi kusema hakuna, naweza kusema ipo, kwa sababu kituo ambacho alikuwa anasimamia ndo kituo ambacho tunapeleka kazi. Kwa hiyo hata kama hajaja kuniambia Isha lete kazi, mimi ndo nimepeleka. Kwa hiyo kuna mchango wake mkubwa. Huwa sipendi sana kumzungumzia mtu ambaye ametangulia mbele ya haki, kwa sababu mimi mwenyewe pia nikifa nataka yani kabla sijafa mtu anipe sifa zangu. Sio mpaka nimekufa ndo Isha oh alikuwa mzuri, Isha alikuwa hivi, Isha alikuwa na roho nzuri, sitaki. Kwa na mimi sitaki kumzungumzia yeye kitu chochote isipokuwa ni kumwombea Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema, ampe kauli thabiti. Basi.
Zanzibar kulikuwa na bibi ama mama ambaye bibi huyu mimi toka kumfahamu kwangu alikuwa ni mwimbaji wa taarab, alijulikana kwa jina la Bikidude almarhum. Kwa upande wako wewe unamzungumziaje? Kwa sababu alikuwa amefika karibu kila kona ya dunia, Uarabuni, Marekani, kila mahali amefika ili kuipeperusha bendera ya Tanzania katika tasnia ya taarab. Kwa upande wako unamzungumziaje almarhum Bikidude?
Ni moja kati ya watu ambao wamefanya taarabu ikajulikana duniani. Kwa hiyo laiti ya kama angekuwepo mpaka leo, naamini taarabu ingekuwa mbali zaidi ya hapa ambapo ipo. Kwa hiyo sikuwahi kufanya naye kazi kwa maana kwamba kufanya naye kazi sehemu moja, lakini ni mtu ambaye alikuwa anamfahamu na Mungu alinijalia hata siku anaenda kustiriwa kwenye nyumba yake wa milele nilikuwepo Zanzibar. Kwa hiyo kikubwa sisi tulobakia tuweze kuiga mifano ya wale ambao wametangulia. Kama walipeleka sanaa kwenye 70%, basi tunapaswa kumalizia zile 30 ili uweze kufika asilimia. Ni hicho tu.
Kwa maswali mengine labda ya kizushizushi nikuulize, labda upo kwenye ndoa ama bado?
Sijaolewa.
Watoto?
Naye.
Na tutegemee nini katika mipango yako ya ndoa ya kwa sasa hivi ama baadaye kidogo?
Ndoa majaliwa, na ndoa ni Mungu ndo anapanga. Unaweza kusema nataka kuolewa na usiolewe. Kwa hiyo niseme Mungu akipenda nitaolewa na mume ninayemtaka mimi. Sio niolewe tu mradi nifurahishe watu, mume ninayemtaka mimi.
Kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho unapenda kuambia mashabiki zako, labda mimi nikawa nimesahau kwa namna moja ama nyingine?
Waendelee kunisupport kwa sababu mimi bila wao siwezi kuwa mimi. Na kuna nyimbo nyingi ambazo zipo, wakiingia kwenye Instagram page yangu wataona, lakini pia wakiingia kwenye YouTube channel wakiandika IshaMashauzi pale zinakuja nyimbo zote. Ninazo nyimbo ambazo nimetoa hivi juzi juzi za video ambayo ndo kwanza, yani hata miezi mitano haijafika, inaitwa Thamani ya Mama. Ni nyimbo nzuri sana, lakini pia kuna nyimbo karibuni pia baada kama mwezi mmoja hivi zitakuwa tayari ziko hewani. Kwa hiyo endelee kunisupport, mimi bila wao sio kitu. Hivyo tu.
Okay, mtazamaji wa Jimbo TV, hii hapa ni Bampa2Bampa na Salha Sultan, lakini bila kusahau wadhamini wa kipindi hiki ni BidibaduEntertainment, na leo wameweza kutuletea mwanamama kutoka Bongo anayejulikana kwa jina la IshaMashauzi ama Aisha Ramadhan Jike Shupa kama sikosei, yote hayo ni majina yake. Jike Shupa ama Simba Jike. Ha. Nisamee mamangu, ni Simba Jike, nimekosea, sio Jike Shupa, ni Simba Jike. Na nikukumbushe tu kameraman wangu alikuwa Said Kapalama pale, na mimi wako Salha Sultani ndani ya Jimbo TV na Bampa2Bampa. Tukutane wiki ijayo.
Okay, mimi naitwa Isha Ramadhan, Queen of the Best Melody, rais wanawake wanaweza kujitafutia, mkuu wa kwanza kuimba taarabu ndio la Presida. Endelea kusubscribe Jimbo TV, kulike na kucomment pia. Karibu.
Bampa2Bampa.